Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, nataka nimalizie kwa kusema kuhusu wewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulipokuwa Dodoma juzi kwenye mkutano mkuu wa CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakaamua kumaliza kazi ya kumpitisha mgombea wao, na kazi hiyo wakaifanya vizuri tu, wakamaliza na wakampitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mingine mitano. Hatua ilipelekea kuitia kutafutwa makamu au mgombea mwenza ambaye atashika nafasi ya makamu wa rais. Kwa mshangao mkubwa, sisi tuliokuwa pale na wale waliokuwa wanafuatilia na Watanzania wote, tukamsikia rais anasema kwamba Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kwanza aliniambia kwamba hakusudii kuendelea, anatamani apumzike na watu wengine wamsaidie Mheshimiwa Rais kwa nafasi ya makamu wa rais. Lakini tukamsikia rais anasema ulipoona kumweleza haikuwezekana, ukaamua kuandika barua ya kwamba unaomba upumzike na uachie Watanzania wengine waendelee kumsaidia rais. Jambo hili sio limetushangaza, lakini pia limetupa fundisho kubwa kwa Tanzania. Uamuzi wako wa kuamua kupumzika, na wengine wakasema mgonjwa gani huyu anatembea tunamuona, si huyu hapa. Ni uamuzi wa kizalendo, ni uamuzi unaofundisha, unaifundisha Tanzania na unaifundisha dunia kwamba uongozi wa kisiasa kama ambavyo imezoeleka kwa sehemu nyingine, hata humu kwetu, maana mwenyewe siko tayari kwa bunge, bado kabisa naona ndo kiti na kalia vizuri, lakini kwako wewe umeridhika na kusema nilivyochangia mchango wangu umetosha. Ni kitu cha kipekee sana. Umetufundisha wanasiasa wa Tanzania na dunia kwamba kama wengine wanavyotamani, maana vitu viwili vinatamanisha sana kubaki navyo, fedha na madaraka. Wewe vitu hivi umefundisha kwamba havikusumbui wala hakuletei shida. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeamua kusema unataka kupumzika. Umetuachia tafakuri, tafakari na sisi wengine tuliokaa muda mrefu kidogo, lakini pia umetufundisha wale tunaotafuta madaraka kwa nguvu, kudhani kama tutapata kujifurahisha mioyo yetu tu kwa kuamua kukaa kwenye madaraka. Kumbe kwako wewe furaha yako ni pamoja na kufanya na kusema mimi napumzikia hapa. Kwa hiyo msafiri mzuri ni yule anayejua mahala pa kupandia basi, lakini anajua pia na mahala pa kushukia. Wewe umetufundisha kwamba tujifunze kujua na mahala pa kushukia. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana kaka yangu na rafiki yangu mkubwa sana. Nilikushangaa, nikashangaa tena, lakini nikapata cha kujifunza, na mimi nadhani wenzangu wengine tutajifunza jambo hili. Tunakutakia kila la heri katika mapumziko yako hayo, lakini tunakutakia afya njema na maisha marefu, ili sisi wenye tamaa tamaa ya kuendelea kubaki tuwe tunakutizama na tunajiona kama kioo, ili tuweze kufanya maamuzi magumu kama haya kwako. Baada ya kusema hayo, sasa naomba Mheshimiwa Makamu wa Rais nikukaribishe.
77 ya Watanzania sasa ni vijana. Sasa mimi nimetumika serikalini kwa muda wa kutosha, na sasa mwezi Julai ninatimiza miaka 68.
Chuo kikuu peke yake nilifundisha miaka 14. Benki ya Dunia miaka 5. Sasa nikijumlisha miaka niliyokuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais Kikwete Ikulu, naibu katibu mkuu Hazina, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango miaka 6, TRA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5 na miezi 4, na sasa katika nafasi hii kubwa miaka mingine 4. Jamani, nadhani inatosha. Bado nina nguvu, yako mambo ambayo ninaamini kwamba ninahitaji nafasi kwa ajili ya kuchangia bado maendeleo ya taifa. Moja kati ya vitu vinavyonisumbua kwa utumishi huu ambao nimeueleza kwa kifupi, sio Watanzania wengi wamepata bahati ya kutumika katika nafasi nyeti kama hizo kama mimi. Ninafikiri kwamba ninao mchango wa kuwaachia Watanzania wenzangu fikira yangu juu ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo ningependa na huwa nawaomba wengine pia, kila inapowezekana tutumie muda kuandika ili tuliachie taifa hili kumbukumbu nzuri na historia, tuchangie historia ya mama Tanzania. Kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati. Watanzania sasa tunakimbilia milioni 64. Vijana wako wengi. Nilipokuwa naangalia vijana wale wa TEHAMA ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wapo Watanzania ambao ni vijana na wanaweza kubeba mzigo wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kikamilifu wala bila wasiwasi wowote. Na mimi naamini kwamba chaguo lililofanywa na chama chetu ni chaguo sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu George, umesema mwenyewe kipanda treni muhimu kujua unapandia kituo gani, muda gani, na unateremka muda gani na kituo gani, la sivyo litakupitiliza. Kwa hiyo niliamua kwamba nadhani ni vizuri yale mengine ningependa kuendelea kufanya katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu katika nafasi tofauti.